Mtazamaji wetu wa MbeyaYetuOnlineTV, ni katika ukumbi wa Usungilo jijini Mbeya ambapo mafunzo ya uandishi wa habari yanaendelea ambayo yameandaliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Lengo ikiwa ni kutoa elimu kwa waandishi wa habari kuhusiana na sheria mbalimbali ambazo zinahusiana na vyombo vya habari, lakini pia sheria za watoto, lakini na ardhi pia. Lengo ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari ambao wametoka katika mikoa tofauti tofauti, hususan katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Mimi naitwa Martha Sambo, lakini hapa nipo na afisa programu elimu kwa umma Frida Ergius ambaye yeye atatujuza kwa ujumla lengo la mafunzo haya na ni kwa nini wamejikita hasa katika mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini. Habari.
Salama Martha.
Habari za mafunzo?
Tunashukuru, tunaendelea vizuri. Yeah.
Pengine ni kwa nini mmeamua kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari na isiwe kwa watu wengine?
Okay, asante. Asante kwa swali, pia ni swali zuri. Sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, moja ya kazi ambazo tunazifanya ni kutoa elimu kwa umma. Na kwenye kutoa elimu kwa umma tunafahamu wazi kwamba elimu inaweza ikawa inatolewa kwa namna mbalimbali. Kwa njia ya redio, tunaweza tukatoa elimu kwa umma kwa njia ya televisheni, tunaweza tukatoa elimu kwa umma kwa njia ya media tofauti tofauti ama magazeti, ili tu mwisho wa siku elimu iweze kuifikia jamii. Sasa kwa nini wanahabari? Ni kwa sababu wanahabari ndio tasnia ambayo inasaidia katika kuhakikisha kwamba hizi habari ambazo tunazitoa ama elimu tunaitoa inaweza ikafika kwa jamii husika na kwa wale wahusika ambao tunatamani pia ujumbe ambao tunatoa uweze kuwafikia. Kwa hiyo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kama ulivyotangulia kusema, tuko hapa mjini Mbeya kwa siku tatu kuanzia tarehe ya 6 ambayo ni tarehe ya jana, siku ya leo tarehe 7, na tutaendelea kuwepo hapa kwa kesho pia ambayo itakuwa ni tarehe 8. Lengo kubwa ni kuweza kuwapa mafunzo wanahabari juu ya masuala ya sheria na haki za binadamu. Na tunaposema sheria na haki za binadamu ina mambo mengi ndani yake, lakini kitu cha msingi sana ni kwenye masuala ya sheria ambazo zinahusiana na tasnia ya habari. Tunafahamu kuna sheria nyingi zimekuwa zikitungwa kwa miaka ya hapa nyuma, lakini zimekuwa pia zinakuja na changamoto zake. Kwa hiyo tukaona pia ni muda muafaka kuweza kuwapitisha wanahabari kwenye sheria hizi, tukawaelezea changamoto zake, lakini na wao pia wakaweza kueleza namna ambavyo wanapitia changamoto ambazo wanakumbana nazo kulingana na hizi sheria ambazo zinakuwa zimetungwa. Lakini hatukuachia hapo tu, tumeendelea kuwahamasisha na wenyewe pia kuweza kuliongelea swala hili ili mamlaka husika ziweze kusikia inapobidi zile sheria ambazo tunaona ni kandamizi ama kwa namna moja au nyingine inawanyima uhuru wanahabari kuweza kutafuta, kuweza kutoa habari, basi waweze kuliongelea ili mamlaka husika zisikie na sheria hizi kidogo ziweze kurekebishika. Lakini hatukuishia hapo pia, kuna issues nyingi sana ambazo tunatamani pia wanahabari waweze kuzisogeza mbele, waweze kuziandikia makala, waweze kuziandikia documentaries, ili zile issues ndogo ndogo ambazo tunasema ama ni changamoto ambazo wananchi wanakuwa wanakumbana nazo, basi ziweze kutatulika na mamlaka husika. Kwa hiyo kwa mafunzo haya tunaamini kwamba waandishi wa habari kwa issues ambazo tunakuwa tunazisogeza mbele, especially kwa zile ambazo tunaamini kwamba zinaweza zikatatulika kwa mamlaka husika, ikiwa ni pamoja na masuala mazima ya masuala ya fidia. Tumeona yanachukua muda mrefu kulipa, ama muda mwingine fidia zinakuwa haziko timilifu ama zinakuwa haziko sahihi. Unakuta kuna muda mwingine kunakuwa kuna mwingiliano wa miamala ile ya dola, unakuta muamala mmoja unaingilia muamala wa mahakama katika masuala mazima ya kesi za ardhi na kuharibu ule tunasema mchanganuo mzima wa kesi. Tukaona kwamba ni muda mzuri sasa pia kuzileta issues hizi kwa wanahabari ili na wenyewe pia waweze kuziongelea, jamii ikasikia na mamlaka husika zikasikia, ili pia zikaweza kuchukua hatua. Tuna kesi nyingi za watoto zimekuwa zikiripotiwa. Watoto wamekuwa wanaingia katika matatizo mengi na wamekuwa haki zao zinakiukwa kwa kiasi kikubwa. Tumeona pia ni muda muafaka kuweza kuongea na wanahabari, tukawaeleza masuala mazima ya haki za watoto, lakini hatuishii tu hapo, tunawaeleza pia namna ya kuweza kuziandikia hizi habari za masuala ya watoto, kwa sababu pia na zenyewe zina utaratibu wake kisheria, namna gani uandikie habari ambayo inahusu masuala ya mtoto, ili hata habari inapokuwa inatoka ikiwa imekamilika na inakuwa imefuata maadili na vigezo vya uandishi wa habari. Kuna issue ambazo mara nyingi tunaona kwamba watu wazima ndio ambao wanaingia kwenye ukinzani na sheria, lakini pia wako watoto ambao wanaingia kwenye ukinzani na sheria na wanapelekwa mahakamani. Mwanahabari anatakiwa pia kuelewa ni namna gani mtoto huyu ambaye anaingia kwenye ukinzani na sheria anaweza kuiandikia habari yake, na kesho kesho kutwa isije ikamuathiri yule mtoto pale baadaye, kwa sababu tunafahamu teknolojia huwa haifi. Teknolojia inaishi, teknolojia ipo kila siku. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambapo mwandishi wa habari anaweza kaandikia habari hizi kuhusu watoto ili kesho kesho kutwa bado mtoto akabakia anapokuja kukua ama kwa kipindi chake hiki ambacho bado yuko mtoto bado anabaki kwenda, tunasema anakuwa kwa ajili ya maslahi bora ya yule mtoto. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo tumeona Tuwape mafunzo haya wanahabari wa Nyanda za Juu Kusini ili na wenyewe pia waweze kutusaidia kuhakikisha kwamba jamii inafahamu mambo haya na wao pia wanayafahamu na kuweza kuyatekeleza kwa mujibu na maadili ya uandishi wa habari.
Asante. Uwepo wa sheria kandamizi kwa vyombo vya habari unadhani inaathiri kwa kiasi gani tasnia ya habari?
Kwa kweli inaathiri kwa kiasi kikubwa, na haiathiri tasnia ya habari peke yake, inaathiri mpaka jamii nzima. Kwa mujibu wa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imewapa raia uhuru wa kuweza kutafuta, uhuru wa kuweza kutoa habari na uhuru wa kuweza pia kupokea ile habari. Sasa inapokuja sheria, zinapokuwepo sheria kandamizi ambazo zinamfanya mwandishi wa habari anashindwa kutafuta habari, anashindwa kuiprocess ile habari na kuweza kuitoa habari kama ilivyo kwa ukweli wake na kwa uwazi, automatically hata yule mwanajamii pia na yeye pia anaingia kwenye tunasema pia na yeye anakosewa haki yake ya kupata habari, kwa sababu tuna haki hiyo, tuna haki hiyo kikatiba. Ya, na katiba iko wazi kwamba mtu anaweza kutafuta habari, anaweza kuiprocess na kuweza kuitoa habari ili na wale wengine ambao ni wanajamii wanategemea kupata habari kutoka kwa waandishi wa habari na wenyewe pia waweze kupata.
Kwa kuhitimisha, ninyi ni watetezi wa haki, lakini pia hata haki za binadamu, lakini pia mnasimamia sheria. Ni kwa namna gani mmekuwa mkiwasaidia hawa waandishi wa habari hasa kufanya kazi kwa weledi kulingana na sheria hizi ambazo zipo?
Kulingana na sheria ambazo zipo, of course kuna zile ambazo tunaona ziko sawa, kwa hiyo tunawaelekeza waandishi wa habari kufanya kazi kulingana na taratibu za kisheria, lakini hata kwa zile ambazo pia tunaona kwa namna moja au nyingine wenyewe pia wameingia kwenye ukinzani na kwa mujibu wa hizi sheria ambazo zimeundwa, sisi kama kituo pia tunasema tuko tayari kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ili na yeye mwenyewe pia kesho kesho kutwa aweze kuweza kuhakikisha kwamba anafanya kazi yake kwa ufanisi na kuweza kuondokana na madhila ambayo yanaweza akawa yametokana na uundwaji wa hizi sheria ambazo ni kandamizi. Kwa hiyo kwa upande mwingine pia tumekuwa tukichallenge sheria hizi mahakamani, na utakumbuka kipindi cha kama mwaka mmoja nyuma tulikuwa tuna sheria ya Media Services Act ambayo tulifanikiwa kwa kushirikiana na Tanzania Human Rights Coalition ambayo ni THRDC pamoja na MCL, tulifanikiwa kuipeleka kesi hii mahakamani, na mahakama tunashukuru ilitoa maamuzi ya kwamba sasa ni muda mwafaka kwa sheria hii kubadilisha baadhi ya vipengele vyake ili viweze kuendana na masuala ya haki za binadamu, viweze kuendana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini viweze kuendana pia na haki na kulinda zile haki za binadamu. Kwa tunadhani pia ni muda mwafaka sasa wabunge na wenyewe pia kuweza kuchukua hatua kubadilisha sheria hii ili kuwapa wanahabari namna nzuri zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao wakiwa katika hali ya uhuru na usalama.
Asante, nikushukuru na nikutakie mafunzo mema pia.
Asante sana Martha, nashukuru.
Asante. Mtazamaji wetu wa MbeyaYetu Online TV ni Frida Ergius ambaye yeye ni afisa programu wa elimu kwa umma kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, akielezea machache kati ya mengi ambayo wanayazungumzia hapa jijini Mbeya akiwa na wanahabari, mafunzo ya takriban siku 3. Baada ya kumsikia Frida, na sasa nipo na Amani Mkwama ambaye yeye ni wakili, atatuambia mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa, lakini na kuhusiana na sheria ya ardhi hasa. Karibu.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuko hapa tukiendelea na mafunzo kwa ajili ya waandishi wa habari, na leo tulikuwa tunazungumzia sheria mbalimbali ambazo zinagusa masuala ya ardhi, tukiangazia sheria ya ardhi yenyewe, sheria ya ardhi ya kijiji, tuliangalia sheria iliyoanzisha vyombo vinavyoshughulikia migogoro ya ardhi, tulizungumzia pia sheria iliyotoa mamlaka ya kutoa ardhi kwa serikali, lakini pia tulizungumzia sheria iliyotuanzishia mabaraza ya kata ambayo ni sehemu ya vyombo vinavyotoa maamuzi kwenye migogoro ya ardhi, na mwishoni pia tulizungumzia sheria ya usajili wa ardhi, bila kusahau sheria mama, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hizo ndio sheria ambazo tulizungumzia leo, na kila moja ilikuwa inazungumzia masuala tofauti tofauti kama sheria ya ardhi pamoja na sheria ya ardhi ya kijiji ikiwa ndio sheria mama kuhusu masuala ya ardhi. Kwa hiyo tulijikita kwenye kuitizama ikianza kutupa tafsiri sahihi ya ardhi ni nini kwa mujibu wa sheria. Tuliangalia misingi ambayo imetengenezwa na sheria hii kuhusiana na masuala ya ardhi. Tuliangalia mamlaka mbalimbali zinazoweza kushughulika na masuala ya ardhi na ardhi ya kijiji. Lakini kwenye sheria ambayo ilianzisha vyombo ambavyo vinashughulika na migogoro ya ardhi, tuliangalia vyombo hivyo ikiwemo mabaraza ya ardhi ya vijiji, mabaraza ya ardhi ya kata, mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Tuliangalia mahakama kuu pamoja na mahakama ya rufaa, tukigusia aina ya migogoro inayoweza kupelekwa pale na mamlaka ya vyombo hivyo.
Pia tukiangalia utaratibu wa utoaji wa ardhi pamoja na mambo ya kuzingatia kwenye kutoa ardhi hiyo, ikiwemo pamoja na swala la fidia na changamoto ambazo zinakabili swala zima la fidia. Lakini pia tulimaliza kwa kuangalia utaratibu wa kusajili ardhi nchini Tanzania ili kuweza kupatiwa hati miliki. Sasa kwa ufupi, kwa leo ndio tulichokuwa tunakizungumzia.
Asante Amani, lakini tumekuwa tukishuhudia katika jamii yetu nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali kumekuwa na migogoro ya ardhi, na wewe ni mwanasheria lakini pia ni wakili ambaye unaifahamu vema sheria. Unadhani nini hasa chanzo ama kitu ambacho kinachochea hasa migogoro katika jamii?
Migogoro katika jamii haipo tu kwenye masuala ya ardhi, ipo kwenye nyanja mbalimbali. Lakini tukizungumzia swala la ardhi, cha kwanza tunaangalia ardhi yenyewe ni nini. Ardhi ni moja kati ya vitu vyenye thamani kubwa sana nchini Tanzania. Kwa maana ya kwamba umiliki wa ardhi sasa umekuja kuwa ni jambo ambalo ni la muhimu kwa kila mwananchi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni chanzo cha kwanza cha kuibuka kwa migogoro, kwa sababu kila mmoja ameanza sasa kuitizama ardhi kama moja ya mali ambazo anatamani kuwa nazo, lakini pia kama moja ya vitu ambavyo akivimiliki thamani yake huwa inakuwa kila mwaka. Lakini hiyo haipelekei sasa kuwepo kwa migogoro kwa moja kwa moja. Kinachochochea sasa kuwepo kwa migogoro, cha pili tunaweza tukasema mila na desturi zetu, kwa maana ya kwamba bado tunaamini kwenye mifumo ile ya kipindi cha nyuma licha ya kuwepo kwa sheria. Kwa hiyo haki hizo ambazo tunaamini bado zipo, tunajisahau kwamba sheria tulizoziweka na tulizokubaliana nazo na kuzipokea zilikisha kufuta baadhi ya taratibu ambazo wengi wetu tuliamini bado zinaendelea. Kwa mfano, swala la watoto wa kike kuwa na uwezo wa kurithi na kumiliki ardhi ni swala ambalo sheria inalitambua, lakini bado tamaduni zetu zimefanya nini? Zinakataa kukubaliana na mambo hayo. Lakini pili, tunaweza tukaona migogoro pia inakuwa kwa sababu bado tuna baadhi ya vyombo ambavyo vimepewa mamlaka ya usimamizi wa masuala ya ardhi. Moja, vinaundwa na watendaji ambao taaluma yao kwenye masuala ya sheria ni ndogo na wengine hawana kabisa. Lakini pili, uadilifu wao kwenye nafasi ambazo wanakuwa nazo umekuwa ni mdogo, hivyo kupelekea kuwatumbukiza watu ambao jukumu lao lilikuwa ni kuwasaidia kuondokana na migogoro, linajikuta linawatumbukiza kwenye migogoro mingine.
Asante. Na unadhani nini kifanyike hasa ili kukabiliana na hiyo migogoro katika jamii, hasa migogoro ya ardhi?
Cha kwanza, elimu itolewe kwa wananchi kuhusiana na sheria za ardhi kwa uwanja mpana sana, kwa sababu sheria za ardhi ni nyingi zinazozungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na ardhi. Lakini cha pili, basi tuwe na vyombo ambavyo vinaundwa na watu wenye uwezo wa kuzitafsiri na kuzielewa sheria zinazoshughulika na haki zinazohusiana na ardhi. Naweza nikatoa mfano, tuna mabaraza ya kata, lakini muundo wake kwa mujibu wa sheria zinazoyaunda hayo mabaraza zinatukataza basi wajumbe wale kuwa na elimu ya sheria, lakini hapo hapo zinawapa mamlaka ya kutoa haki ambazo zinatokana na sheria. Kwa hiyo unaweza ukaona tukiwa tuna vyombo ambavyo vinaundwa na watu wenye taaluma ya kutosha kuhusiana na masuala ya sheria, basi tutakuwa tunaepuka migogoro mingi ambayo inazalishwa na vyombo hivi pasipokuwa na msingi. Lakini kingine tukubaliane kwamba wakati umeshaenda na wakati ni ukuta. Hatuwezi tukaendelea kung'ang'ania mila na desturi ambazo zimekwisha kupitwa na wakati. Tulishakubaliana nazo kwamba tunaachana nazo na sheria pia zilishatungwa kuondokana na utaratibu huo. Sasa ni wakati wetu sisi wenyewe kukubali kupokea yale mabadiliko ambayo tulikisha kuyakubali na yakatungiwa sheria na yakaondolewa.
Kwa kuhitimisha, unadhani ni ipi nafasi ya wanahabari hasa katika kusaidia kutanzua hii migogoro ya ardhi katika jamii?
Nadhani wanahabari ndio watu wa kwanza ambao wana nafasi kubwa sana kutusaidia, kwa sababu wao ni watu wanaofikia watu wengi sana kwa wakati mmoja, tofauti na sisi. Kwa hiyo wakijikita kwenye kuandika habari ambazo zinalenga kuponya pale ambapo pana matatizo, nadhani watu wengi watafikiwa na hizo habari. Taasisi ambazo zina mamlaka ya kushughulikia hayo mambo zitakuwa zina taarifa kuhusiana na ubovu wa mambo yanayotamkwa, na hiyo itachochea zaidi utendaji kazi wa watu ambao wako kwenye sekta ambazo zinashughulikia masuala ya ardhi. Kwa hiyo nawatizama waandishi wa habari kama kiungo muhimu sana kwenye kutusaidia kupata nafuu kwenye migogoro ya ardhi ambayo imetapakaa nchini kote.
Kushukuru sana Amani.
Asante sana, kazi njema.
Asante. Mtazamaji wetu wa MbeyaYetuOnlineTV ni Amani Mkwama ambaye yeye ni wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kama nilivyokujuza awali, ni mafunzo ambayo yanaendelea hapa katika ukumbi wa Usungilo jijini Mbeya, ukihusisha mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, wanahabari kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo waandishi wa habari kuzifahamu vema sheria zinazohusiana na tasnia hii ya habari, lakini pia namna gani waandishi wa habari wanaweza kuandika habari zao kwa weledi, lakini kwa kuzingatia miko na maadili ya kazi yao bila kuzivunja sheria zilizowekwa hapa nchini Tanzania.
Jina naitwa Hamisi Hassani Kasapa, natoka Njombe, mwandishi wa habari. Ya mafunzo haya ambayo tunayapata leo hii yanatolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hapa Mbeya, yametunufaisha kwa asilimia kubwa sana kama waandishi wa habari. Cha kwanza, yameweza kutujenga kuweza kujua sheria za masuala ya ardhi na jinsi gani sisi kama waandishi wa habari tutatumia vyombo vyetu vya habari pamoja na mikono yetu ambapo tutaandika hizi habari ili ziweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Ni kwamba tumeona leo hii kwamba sheria ya ardhi iko wazi kabisa kuhusiana na wanawake kuweza kumiliki ardhi, lakini mwanzoni ilikuwa inatokea kwa swala la kimila kwamba mwanaume ndo anatakiwa kuweza kumiliki ardhi. Kwa kupitia mafunzo haya tutatoa elimu kwa wanawake na wengine ambao wako kwenye ndoa. Ni vizuri wanavonunua viwanja, ni vizuri kukawa na wamiliki mke na mume kama kiwanja hicho ni cha familia.
Mafunzo haya yameweza kunitoa kwa namna moja ama nyingine, kulikuwa sijui kuhusiana na sheria mbalimbali ambazo zimekuwa zikitubana sisi au zikimbana mwananchi kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa mwandishi wa habari pia nimeweza kujua hizo sheria, mimi kama mimi naweza kusimama wapi nikajitetea kwa namna moja ama nyingine.
Na mimi naitwa Lamek Charles na ni moja kati ya washiriki ambao nimehudhuria mafunzo haya yaliyotolewa hapa na LHRC. Binafsi nimejifunza mambo mengi sana hususan katika masuala mazima ya haki za binadamu, lakini pia nje tu kujifunza masuala hayo tumeweza kupata pia ufahamu na uelewa namna ambavyo sheria za ardhi zinafanya kazi, lakini pia mapungufu yaliyopo kwenye sheria. Kazi kubwa kama wanahabari, tuna kazi kubwa sana ya kuwaelekeza wananchi na kufahamu kwamba hizi sheria lazima wazifahamu kupitia vipindi vyetu, kupitia habari zetu.
Naitwa Godlove Matiku. Kifupi, mafunzo haya yameweza kutunufaisha kwa sababu kwanza unaweza ukawa unataka kuibua mgogoro lakini hakuna kitu chochote ambacho unafahamu kuhusiana na masuala haya. Kwa hiyo tunafikiri tendo la kufika hapa darasa hili la siku 3 kuna mengi ambayo tumeweza kupata, ikiwepo kufahamu zaidi kile ambacho tunaenda kuongea kwenye vyombo vyetu vya habari, tunakuwa tunauhakika navyo kwa sababu vingi tunakuwa tumevifahamu kisheria na hata kiukawaida pia.
Elimu ambayo tumeipata siku hii ya leo itatusaidia sisi kuelimisha jamii ambayo tunaishi nayo, hususan kwenye masuala ya ardhi. Tumeweza kujifunza vitu vizuri kweli, na tutaenda kujitahidi kusaidia kutatua migogoro ya ardhi kati ya jamii na serikali.
Jina langu naitwa Shukuru Mgoba, natokea Iringa. Mafunzo haya ni muhimu sana kwetu sisi waandishi wa habari, hasa ukizingatia kwamba sisi ndio kioo cha jamii, lakini pia sisi ni daraja. Kuna migogoro mingi sana ya ardhi katika nchi yetu ya Tanzania, na watu pekee ambao wanaweza wakafanyika msaada katika kusaidia kutatua changamoto zinazotokana na migogoro ya ardhi ni wanahabari.
Kwa jina mimi naitwa Lulu Samson, ni mwandishi wa habari kutoka Radio Kitulo iliyoko wilayani Makete mkoa wa Njombe. Mimi ni mmoja wa waandishi ambao wamebahatika kuhudhuria mafunzo haya kutoka Haki za Binadamu, kwa maana tunajifunza sheria za haki za binadamu, lakini pia sheria ya ardhi, sheria ya mtoto pia. Tuko kwa siku 3 na ameleta manufaa makubwa. Ni ukweli usiopingika kwamba mwandishi wa habari ni kioo, mwandishi wa habari yeye ni daraja kati ya yeye na wananchi, lakini pia mwandishi wa habari anatumika kwa asilimia kubwa sana kutoa elimu mbalimbali.
Kwa niaba ya mpiga picha Rashid Mkwinda, mimi ni Martha Sambo wa MbeyaYetuOnlineTV.